Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa baada ya hawa Miss Tanzania Organization, kampuni ya The Look kuwa wamemvaa Zuchu baada ya kuvaa sashi ambayo imeandikwa Miss Tanzania kwenye wimbo wake Wanapambana ambao kaweza kutoa siku ya jana, kuvaa kimkanda iki ambako kimeandikwa Miss Tanzania. Hawa kampuni ya Miss Tanzania Organization wamesema ni kosa kisheria. Wameweza kuandika kwamba Miss Tanzania ni shindano la urembo na ni brand inayomilikiwa na kampuni ya The Look ambayo imesajiliwa na BASATA na hupatiwa kibali cha kuandaa mashindano haya kila mwaka. Kuvaa sashi yenye jina la Miss Tanzania ni kuiba na kupotosha utambulisho wa mrembo wa taifa mwenye taji hili ambaye anapatikana kwa utaratibu na mchakato uliowekwa kisheria toka 1994. Ndio maana hata mashindano mengine ya urembo yanayopeleka washiriki wao kushindana kimataifa hayatumii jina hili kwa sababu ni brandi inayomilikiwa na kampuni ya The Look pekee. Hivyo basi, mtu yoyote yule anayetumia jina la Miss Tanzania kwa kazi yoyote ile pasipo kutambulika na kampuni ya The Look ni kinyume na ni kosa kisheria. So baada ya kusema hivyo, hapa comment za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba nachokubali WCB hawafanyi kazi kwa kubahatisha. Wanasheria na wasomi hawavuti bangi, hawakurupukage katika mambo yao. Imeandikwa Miss Tanzania tu na nembo ya taifa hapo, bila mwaka wala nini. So mkitaka nendeni mkashtaki. Yakaja akasema kwamba hebu tupisheni video nyingi nje, tunaona watu wanavaa mataji ya nchi yao hivyo hivyo na hatujawahi kusikia kitu kama hiki. Hii nchi bwana, kuna nini lakini? Ni njaa au matatizo? Yakaja akasema Miss Tanzania sio logo ya kampuni. Anasema hilo ni jina la shindano na cheo cha mshindi wa shindano hilo. Labda kama angeandika Miss Tanzania 2010 au Miss Tanzania 2020, hapo kidogo angelikuwa amemlenga mhusika wa taji hilo. Sasa alivyoandika hivyo ni sawa na kuandika Mwaisa tu. Kwa sababu kwamba suni tutamuona Shilole naye ataposti ni kosa kisheria kutumia nguo za mama ntilie kama sio mhusika wa biashara hiyo. Na Uchebe naye hatokuwa nyuma, atasema Zuchu ametumia nguo za fundi gereji wakati yeye ni msanii. Yakaja akasema kwamba yani watu wana chuki kweli kweli. Nikikumbuka ule wimbo wa Diamond Platnumz na Nyegezi walivyo uzima, naona kwamba nikikumbuka ule wimbo wa Diamond Platnumz wa Nyegezi walivyozima, naona huu wa Zuchu ndio nia yao, acheni makasiriko. Mwingine pia akaja akasema kwamba wewe unaambiwa ambize, mwingine unaambiwa pick a day and a place. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Anasema nchi yenye tamaa, nchi imejaa tamaa. Anasema jina tu huku twajua misi kwamba huku twajua misi, so mbona sijui ana maana gani, sijui Mkenya. Kwa sababu kwamba mbona kwenye ule wimbo wa Superwoman hawakusema, au kwa kuwa alikuwa au kwa kuwa ulikuwa ni wa kawaida. Nyie Miss Tanzania Organization acheni njaa. Huyu akaja akasema kwamba hizo ni logo tu. Anasema kwamba wala hazina kitu chochote. Kwa hiyo mtu akivaa koti jeupe anakuwa ameiba taaluma ya udaktari. Mwingine pia akaja akasema bongo bwana, nahisi hakunaga aliyewahi kupigwa faini ya kueleweka kuhusiana na haya maswala ya kutumia brandi za watu hovyo, ndio maana yanajirudia rudia sana. Huyu akaja akasema kwamba nchi yetu ina tamaa kwamba baada washukuru kaibrandi kampuni eti wao wanaponda. Huyu akaja akasema sana tu wakati kuna kampuni ya bia imelipia zaidi ya dola za Kimarekani milioni 300 ili ioneshwe tu kwenye kipande kimoja cha movie, lakini hawa wetu bure kabisa, msanii anafanya na bado wanashtaki. Huyu akaja akasema kwamba it is free branding. Wanajitahidi kubrand Miss Tanzania kuwa ni njia ya upambanaji. Mwingine akaja akasema bongo njaa sana tatizo.
Kwa sababu kwamba kwani Zuhura ni Mkenya, alafu hilo ni jina la shindano sio logo ya kampuni. Yakaja akasema Tanzania ni nchi ambayo maendeleo ya mtu chuki kwa wengine. Yakaja akasema this country, anasema Miss Tanzania ni neno tu au tuseme jina tu, na mtu yoyote ana haki ya kulitumia hilo neno plus bendera ya Tanzania. Labda waseme kuandaa shindano la kumtafuta Miss Tanzania ndo haki yao, kuandaa shindano tu. Leo hii nimwite mwanangu Miss Tanzania, mseme kwamba ni kosa. Yakaja akasema kwamba nasemaje huyu? Anasema kwamba hebu tuacheni bwana, njaa mbaya. Kwa sababu kwamba badala hapo angeshangilia, maana Zuchu ni msanii mkubwa, wimbo wake ukifanikiwa kutoboa kimataifa ataitangaza pia Tanzania na watu watataka kujua watataka kujua yanafanyikaje hayo mashindano na kupata kuwekeza pia. Anasema hizi gubu za viongozi wasiosoma na kuwa na maono ya mbali ndo wanakwamisha maendeleo ya nchi yetu. Yakaja akasema wao wamewaza negative tu. Kaka njani mbaya sana ise. Yakaja akasema watulie tu na wao bwana, kwa sababu kwamba WCB wana kazi sana na mapambano yasiyo rasmi. Kwa sababu kwamba yani hii nchi bwana, mtu hata ufanye nini lazima utapigwa tu. Angevaa mtu ambaye sio Mtanzania hapo sawa, lakini anavaa msanii ambaye tena kuvaa msanii tena wa Tanzania ni kama kai brand, lakini bado mtu anaambiwa ni kinyume na sheria. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo na sisi tunaovaa overall tumpige na spana kichwani au tumwache. Mwingine akaja akasema ila WCB nao ukitumia chochote chenye lebo yao wanakuaga mbogo kweli kweli. Anasema ni furu mafaini tu, hasa kipara. Mwingine akaja akasema kwani Zuchu sio Mtanzania? Anasema kwamba shida iko wapi? Basi anasema kwamba basi tuseme na hiyo bendera hapo ni yao. Yakaja pia akasema kwamba anasubiri WCB hawafanyi kwa kubahatisha, wana mwanasheria wao tena msomi, hawavutagi bangi wala wakurupuki. Imeandikwa Miss Tanzania tu na nembo ya Tanzania bila mwaka wowote, labda 2010. Sasa mkitaka kushtaki shtakini. Mwingine akaja akasema Tanzania nchi yangu na vituko hii. Kwa sababu kwamba Miss Tanzania sio logo ya kampuni ya cheni huo. Hilo ni jina la shindano na cheo kwa mshindi wa shindano hilo. Labda angeandika Miss Tanzania 2010 au 2022, hapo kidogo angekuwa amemlenga mhusika na taji. Sasa hivyo alivyoandika ni sawa na kuandika Mwaisa tu, hakuna lolote hapo.